Bwana, leo ni mchezo mkubwa, mchezo ambao kila mmoja anasubiria kuona itakuwaje, na hapa niko na ALLY Yanga, anajiamini kwa kweli. Bana Ali, hii ni wiki ya historia kama ilivyokwenda kuandikwa, na ni siku ambayo waliomba wananchi wanakwenda kuandika historia yao. Hapa kimvua kinanyesha. Vipi? Sio zooful hali, wanasema ikinyesha mvua mambo yanabadilika kidogo.
Amna mvua kunyesha kawaida, acha inyeshe tu tujue panapovuja. Sisi tumejiandaa vizuri kwenye dakika 90 kupambana, tukitumia nafasi nzuri tunasonga mbele. Hii mechi kubwa. Ushaona? Hii hatua tuliofikia hata wao hawajafika kwa bahati mbaya. Wameingia kwa kupambana. Kwa hiyo na sisi tumekuja, wamekuja hapa nyumbani, tutapambana kujihakikishia tunajiwekea nafasi nzuri ya kwenda mbele zaidi, kwa sababu kila mmoja anahitaji kucheza fainali. Ushaona? Kwa hiyo mvua hiyo acha inyeshe tu. Huwezi kuzuia mvua kutokunyesha. Acha inyeshe, mwisho wa siku si kama kawaida tutaiduka kidedea. Yeah.
Bana, unaziona goli ngapi leo hapa? Watu wanasema hivi, huyu jamaa jana kajipanga, nadhani mazoezi yake umeyaona. Na kocha la Marumo limesema kwamba alitishiki na Mayele. Yaani amesema atishiki na Mayele tu. Anamwazia Mayele tu.
Ukiona kuna mtu anaanza kumhofia ujue ndio kuogopa kwenyewe huko. Huwezi kumtaja mtu fulani au mhofii bila kumfuatilia. Yaani unasema kwamba umhofii Mayele, umemjuaje Mayele? Ina maana umejua juhudi zake za uwanjani ni mtu wa aina gani. Angesema kwamba atishiki na Yanga, hapo kidogo ningekuwa namfikiria. Lakini kama kashasema kwamba hatishiki na Mayele, ni mchezaji ambaye yuko sawa kwa magoli na mchezaji wake, hapo anasema kwamba hatishiki naye, ni kitu ambacho kwamba anamkosea Mayele. Ila leo ndo Mayele atamjua. Tunamwombea Mayele mpaka dakika 90 apige goli mbili, goli lingine la tatu apige mwingine yote, kama ni Moloko, kama ni Aziz Ki, kama ni Musonda, lakini sisi tunachohitaji goli tatu kuendelea mbele. Ndio kitu tunachokihitaji.
Bwana, unaomba tu wachezaji wapige goli tatu. Wanaangalia mfumo. Young Africans wamekuwa hawana pengine mfumo wa kuanza na pressure zaidi. Watu wanasemaje? Leo linatakiwa lianze pila la TP Mazembe, apigwe chap chap kule atapakae.
Ya, ni kitu ambacho tunachokihitaji sasa hivi kwamba tushinde, jihakikishie ushindi wa mapema sana kama na TP Mazembe. TP Mazembe alikuwa anataka kukaa vizuri, tukampiga chuma cha pua. Anataka kukaa vizuri, tukapiga tena kwenye kolomeo. Unajua ile. Kwa hiyo anataka kujipanga, tukapiga tena ngumi ya sikio. Kwa hiyo sasa ndio kitu ambacho tunachokihitaji. Hawa wanataka kujiandaa tu kupiga counter, sisi tupo kambani kwao. Washakota kamba moja. Shaona? Kwa hiyo tukitengeneza nafasi mapema na kuzitumia mapema, tutakuwa tushatoa mchezoni. Kwa hiyo kazi itakuwa ndogo sana tukienda kule kwao kuliko kutoka hapa sisi kwamba labda goli tumeshinda 1-0 au 2-1, itakuwa bado tuna mlima mzito sana, kwa sababu hii timu ni timu ambayo kwamba haijamaliza mechi mbili bila kushinda goli. Umeona, ukiangalia mechi zao nyingi sana, hata kama walikuwa wanafungwa, lakini wao pia walikuwa wanatengeneza nafasi wanapata goli. Kwa hiyo lazima na sisi tujihakikishie kwamba hapa hapa kazi inaisha. Yaani hawa inatakiwa safari yao iishie hapa, kama hao ndugu zetu ilivyoishia kule Morocco, ilivyoishia kule Nangwanda sijaona. Safari yao Malume, sijui Maluma, itaishia Lupaso Benjamin Mkapa. Safari yao inaishia hapa leo. Kwa hiyo nataka tujihakikishie ushindi wa mapema, sio kwamba tumewadharau. Tunajua kabisa kwenye hatua hii hawajaingia kwa bahati mbaya, wameingia kwa kushinda, wameingia kwa kupambana. Sawa, walikuwa wanapambana timu zingine, sio mbovu, sio mzuri, watajua wao. Lakini wamekuja hapa, sisi tunajihakikishia leo tutaka tuondoke na ushindi kwa namna yoyote nyumbani. Hii michezo nyumbani kwanza. Ukifanya vizuri nyumbani, hata unakokwenda pia unakopo mlima sio mzito. Japo kwamba Yanga ishashinda ugenini. Kuna mechi nyingi tushatoa sare hapa, watu wakasema kwamba safari imeishia hapa, mwisho wa siku tukaiduaza Tanzania, tukaiduaza wachambuzi uchwala, tukaiduaza East Africa. Tushatoa sare na klabu ya Afrikeni, tukaenda kwao, tukalaza na viatu. Ndio mpira jinsi ulivyo, kwa sababu mpira una matokeo ya kikatili muda mwingine. Ukishatoa matokeo haya leo, ukienda huku matokeo hayawezi kujirudia yale yale. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaomba hii mechi tuimalize hapa hapa, kwa sababu hii michuano advantage nyumbani kwanza, mcheza kwao utunzwa. Tunahakikisha mechi tunaimaliza hapa ili tusiwe na mlima mzito tukienda South kwa Madiba. Yeah.
Mimi nikushukuru sana Ali, nadhani tutaonana labda mchezo.
Asante.
Asante bwana, huyo ni Ali, umemsikia amezungumza mengi, mechi wanaimalizia hapa hapa. Hii ni Super TV, tunakusogezea anga yako.